Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji. Leo ni siku maalum, siku ambayo tumeitembelea taasisi yetu ya Dhinureyn Islamic Foundation. Lengo la ziara hii ilikuwa ni kukabidhi cheti cha shukurani ambayo inaakisi au ni sehemu ya kuthamini katika michango yao ambayo wamekuwa wakitusaidia sisi kama TAMSYA mkoa wetu wa Iringa. Na kama ambavyo mnafahamu, taasisi ya Dhinureyn Islamic Foundation imeenea nchi nzima, nayo kwa kiasi kikubwa inatoa misaada mingi sana. Sasa hatuwezi kuongelea huko sana, tutaweza tuongelee tu mkoani kwetu Iringa. Mkoani kwetu Iringa, taasisi hii imekuwa ni kama mgongo ambao tunapitia vijana na wanafunzi wote wa Kiislamu kupitia sisi viongozi wao. Kwa mfano mwaka 2022 taasisi hii imetusaidia vitu vingi sana, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shule zetu za mkoa wa Iringa zimepata futari kutoka kwake. Tunafahamu mwezi wa Ramadhani ule ukifika, kuna share ya ugali jioni. Kwa hiyo vijana wa Kiislamu kufuturu ugali jioni inakuwa ni changamoto kwao. Kwa hiyo taasisi hii ikaona haya, ikaona kuna sehemu ya kuungana TAMSYA kwa ajili ya kupeleka futari halisi ambao watoto watakuwa wafuturu katika shule zao, hususan shule za bweni. Mfano halisi ni shule ya Malangali ambayo pekee yake kwa shule hiyo tu ilipokea kiasi cha 1,500,000 ikakabidhiwa kwa ajili ya futari mwezi mzima wa Ramadhani. Kwa hiyo sasa ukichukua sampuli ya shule hiyo, manake nenda kwenye shule nyingine. Lakini sio hivyo tu, kuna program ya hijabu. Taasisi hii imetuunga mkono kwa kiasi kubwa, hususan hijabu zilizotolewa nje ya manispaa. Vijana wengi wamepata hijabu kutoka kwenye taasisi hii. Mambo mengi ambayo taasisi imetufanyia mwaka 2022, viongozi wao tukiwaita kwenye kuwa train, kuongea na vijana wetu wa Kiislamu, wanakuja bila kusita. Otherwise pawe kuna dharura, lakini hatujawahi kuwaita wakashindwa kuja kutusaidia sisi katika kuongea na vijana wetu wa Kiislamu. Lakini vile vile wamekuwa wakitusaidia katika kutupa mawazo nini cha kufanya katika programu zetu za TAMSYA.
Alhamdulillah, tunashukuru siku ya leo tumetembelewa na ujumbe wa uongozi kutoka taasisi ya TAMSYA mkoa wa Iringa, ujumbe ambao umeongozwa na amiri ndugu yetu Sheikh Mgavano, na lengo la ziara ni kuja kutukabidhi taasisi ya Dhinureyn Islamic Foundation Iringa certificate ya shukrani ambayo wamepewa na TAMSYA Taifa kama shukrani kwa ushirikiano ambao umekuwepo baina ya taasisi ya Dhinureyn na TAMSYA. Of course ni TAMSYA Tanzania nzima, lakini hawa wamepewa kama TAMSYA mkoa kuja kuiwakilisha tuzo hii. Sisi tunawashukuru sana ndugu zetu wa TAMSYA, TAMSYA Taifa na TAMSYA mkoa kwa kutambua hilo. Shahada kama hizi zinatupa nguvu, zinatuhamasisha kuona ndugu zetu Waislamu wanatambua mchango ambao taasisi yetu ya Dhinureyn inautoa. Tunashirikiana na taasisi nyingi sana, lakini si zote ambazo zinakumbuka saa nyingine kufanya kitu kama hichi. Hili ni jambo jema ambalo linatunzwa katika kumbukumbu na linazidisha mashirikiano na mapenzi baina ya taasisi zetu mbili. Kwa mimi niwashukuru sana taasisi ya TAMSYA Taifa kwa kuliona hilo, lakini niwashukuru zaidi ndugu zetu wa TAMSYA mkoa wa Iringa kuwa tunashirikiana nao kwa ukaribu wa hali ya juu. Alhamdulillah, nadhani wataeleza wenyewe baadaye, lakini taasisi yetu imekuwa na ushirikiano na jumuiya ya wanafunzi wa Kiislamu Tanzania kwa nchi nzima. Yani mimi kama katibu mkuu wa taasisi nazungumzia kwa nchi nzima, sio tu Iringa. Kila mkoa tumekuwa tuna ushirikiano nao mzuri na tunawasaidia pale ambapo tunaona wamekwama katika kadri ya uwezo wetu, na wao saa nyingine wanatusaidia katika yale mambo ambayo wanakuwa na uwezo nao.
TAMSYA ilikuwa haijawekeza nguvu sana eneo la kutoka Rwambuyuni kule mpakani wa Morogoro, lakini sisi tulivyokuja hapa kwenye taasisi ya Dhinureyn, wakatushauri, wakatuambia kwamba kule kuna watu wengi sana, jamii nyingi ya Kiislamu ina changamoto moja mbili, changamoto kadha na kadha.
Nyinyi kama TAMSYA mnaweza mkafika na mkaweza mkaongea, mkakaa nao vijana na mkawasaidia katika mambo yao mengi mengi kuhusiana na shule zao, kwa masomo yao, vijana mtaani na programu zingine ambazo wao wanaweza kushiriki moja kwa moja. Lakini hii ilikuwa ni ushauri kutoka kwa taasisi hii. Kwa uchache tu tunawashukuru taasisi hii kwa kushirikiana na sisi, lakini pia sisi kama TAMSYA ziara hii tumekuja tumekabidhi program za mwaka 2023. Wametukubalia. Mfano wa program ambayo tumewaomba kwa kazi ambazo zipo karibu yetu zaidi ni program ya hijab, wametukubalia, wamesema watashirikiana na sisi. Kuna program ya iftar mwezi wa Ramadhani ambayo ipo karibu yetu, iko mlangoni tuseme. Wamekubaliana, wamesema watatusaidia. Na katibu wetu wa taasisi ya Dhinureyn ameenda mbali zaidi, akasema kwamba kuna katika kwenye program zetu kuna leadership trainings zipo, kuna masuala ya EDK, kuna program nyingi kuhusiana na vijana. Kwa hiyo amesema atashirikiana na sisi kwa kadri ambavyo itawezekana. Amesema hatoishia hapo tu. So kwa kweli ni mchango mkubwa sana. Mtu unampelekea kitu fulani alafu anaongeza zaidi, asema sio hivi tu ambao tunaweza tukashirikiana, tunaweza tukashirikiana na kitu cha mbele zaidi. Kwa kweli hiyo tunawashukuru sana. Lakini pamoja na hayo maombi ambayo ni special kwa ajili ya programu zetu, lakini tumeomba kwa tusaidie kwenye vitu vingine tofauti tofauti.
Kwa hiyo nitoe wito kupitia mnasaba huu mtukufu kuhamasisha taasisi zingine za Kiislamu ziweze kuchukua mfano huu wa kushirikiana, hususan na taasisi hizi za vijana wetu wa TAMSYA ambayo kusema kweli imeenea Tanzania nzima na inafanya kazi kubwa sana ya tarbia, kuwalea vijana, kushirikiana, kufanya makongamano, mafunzo, masuala ya ugawaji wa hijabu, masuala ya training kwa vijana, kutatua matatizo na kero ambazo vijana wetu wanakabiliana nazo. Ni taasisi kubwa muhimu sana ambayo kila Muislamu anatakiwa aiunge mkono, bali kila taasisi ya Kiislamu inatakiwa iwaone kwamba TAMSYA ni sehemu katika taasisi yao ili waweze kuwasaidia. Huu ni wito kwa taasisi zote za Kiislamu kutokana na umuhimu wa taasisi hii.
Sisi kama TAMSYA mkoani kwetu Iringa tuna eneo la eka moja pale Nduli, na yale maeneo kama mnavyofahamu ambao mtakuwa mnajua ni maeneo ya viwanja, ni mjini, ni manispaa. Kwa hiyo kwenye lile eneo kwa mwanzo kabisa tukaomba tujengee msikiti na baadhi ya facility nyingine ambazo zinaweza zikatusaidia sisi kuwahudumia vijana wetu wa Kiislamu na wanafunzi kwa ujumla. Wametukubalia, na uzuri zaidi kumbe wana programu hiyo TAMSYA Dodoma, nao kumbe wanasubiria tu mambo fulani yaende vizuri kutoka ndani ya TAMSYA, lakini wamekubali kufanya hiyo program kwa upande wa Dodoma. Kwa na sisi imekuwa ni jambo rahisi kwa sababu tayari kumbe wanafanya ndani ya TAMSYA mikoa mingine. Kwa na sisi kwetu imekuwa ni jambo rahisi kutukubalia kwamba tuende tukafanye survey, waangalie vigezo vinavyohitajika wao wenyewe kuweka msaada wao, then watatufanyia hiyo kazi. Lakini jambo lingine ambalo tumeomba ni tuna kiwanja ambacho tunataka tukinunue pale Igumbiro. Kwa pamoja na hayo kama kuna sehemu tutakwama, wametuambia tunakaribishwa. Kwa hiyo tunashukuru sana Dhinureyn. Na jambo lingine ambalo tumeomba kwamba tuendelee, ndugu zetu hawa wana radio ya Kibratein. Kwa tumeomba kwamba tu tunatangaza au tunatumia radio hii ili kuifikia jamii yetu ya Kiislamu kwa upande wa wanafunzi na vijana, napo wametukubalia, wametukaribisha. Na jambo lingine ambalo la mwisho ambalo pia tumeomba ndugu zetu hawa ni swala la ofisi. Tunafahamu kwamba TAMSYA mkoa wetu wa Iringa kwa sasa mpaka sasa hivi bado hatuna ofisi. Na tuna hapa kwa Iringa tuna TAMSYA mkoa na tuna TAMSYA manispaa. Kwa hiyo sisi kama TAMSYA tunaomba ofisi itatumika na TAMSYA manispaa au TAMSYA ipi, tutajulisha baadaye, lakini wote sisi hatuna ofisi. Lakini kadri ambavyo itawezekana inshallah, Mungu akiwawezesha watatupatia ofisi na wametukubalia. Kwa hiyo tunasubiri tu inshallah, jambo likitekelezeka tutatoa taarifa.
Niseme tu vile vile ndugu zangu kwamba Hawa vijana mara nyingi sisi tumekuwa tukiwasaidia katika masuala ya iftari mwezi wa Ramadhani. Inaweza kuwa kwa dhani ni msaada mdogo, lakini kwao ni mkubwa sana, kwa sababu kinakuwa ni kipindi kigumu ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa vijana kuwa wanapewa share yao ya ugali ndio inakuwa iftari. Kusema kweli haipendezi na Waislamu wapo. Kwa hiyo nitoe wito kupitia mnasaba huu kwa taasisi zetu za Kiislamu, hebu ziwe zinatenga mafungu ya kuangalia mashule ndani ya mwezi wa Ramadhani, kama wanafunzi wapo hawajaenda likizo, kuweza kuwasaidia iftarat mbalimbali ili waweze kufunga na wafuturu kwa kufurahi na wahisi kwamba wako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumekuwa tukishirikiana nao, hatukuweza kukidhi kusema kweli mahitaji yote ya shule zote, wanafunzi ni wengi, lakini zile shule za msingi tumekuwa tukizisaidia. Lakini jambo jingine linahusiana na masuala ya hijabu. Hijabu ni swala la kisheria Kiislamu. Mabinti zetu wanatakiwa wavae hijabu shule za msingi, sekondari, lakini kuna maeneo mengi watoto wa Kiislamu hawana uwezo wa kuwa na hijabu. Yaani wana hamu ya kutekeleza sheria ya Mwenyezi Mungu, lakini yatima, familia maskini. Sisi tumekuwa tukishirikiana nao kwa msaada mdogo sana, wanafika vijijini wanagawa zile hijabu.
Tunaomba kutuunga mkono kwa sababu hii ni taasisi ambayo inasimamia maendeleo, masomo, tabia na kila kitu kinachohusiana na vijana wa Kiislamu pamoja na wanafunzi. Tunafahamu kwamba sasa hivi kuna uharibifu, kuna mmomonyoko wa maadili mengi. TAMSYA ndio ina dhamana ya kusemea hayo matatizo ambayo yanatokea ili kuwaweka watoto katika mstari uliokuwa sawa. Kwa hiyo tunaomba mtuunge mkono kwa namna yote ile kadiri ambavyo inawezekana. Kama ambavyo katibu wetu amezungumza, tuna mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo tunaomba mtuunge mkono ili tuweze kuifikia jamii kwa ujumla.
Nitoe wito huu kwa taasisi zote za Kiislamu, ikiwepo taasisi ya Ummul Khair, taasisi ya Hijabu Yangu, kuna taasisi nyingi za hijabu. Hebu zishirikiane na TAMSYA, kwa sababu wao ndio wadau na ndio wenye watoto na ndio wenye wanafunzi, ili zile hijabu wazigawe kwa kupitia katika hizi taasisi za TAMSYA na kushirikiana nao ziweze kufika kwa watoto wetu mashuleni, nao waweze kujistiri na thawabu zitarudi kwako, na utakuwa umefanya sadaqatun jaria kwa kumstiri binti wa Kiislamu katika vazi la hijabu. Lakini vijana wetu wana mambo mengi ambayo wanatakiwa kuyafanya.
Na mwisho kabisa, taasisi zingine ambazo zitaona, zitapendezwa na kutunga mkono sisi kama TAMSYA, basi tunakaribisha, milango iko wazi.
Ndugu yangu ambao unanitazama, tunafahamu kwamba jamii yetu sasa hivi inakabiliwa na changamoto kubwa sana ya mmomonyoko mkubwa wa maadili. Sote tunafahamu hili jambo, na kuna tishio kubwa sana la masuala ya ushoga ambao umeingia kwa vijana wetu. Kuna masuala ya watoto kulawitiana, kuna uharibifu. Kama mtakuwa mmefuatilia sasa hivi Uingereza wanaangalia kuweka sheria ya kuwafundisha watoto masuala ya homosexual mashuleni, yani kuwafahamisha haki ya mtoto wa kiume kumuoa mwanamume mwenzake, yani masuala haya ya uchafu kwamba ni haki ya watoto kufundishwa. Sasa ikiwa imeanza Uingereza, sio muda mrefu zitafika katika nchi zetu. Hawa ni wadau muhimu sana, kama tutakuwa nao karibu, watatusaidia katika malezi, watatusaidia kupambana na hizi mila na desturi ambazo si za Kiafrika bali si za Kiislamu kabisa. Sasa sisi hatuwezi kufika mashuleni, lakini wao ndo wanaishi kule, wanakaa na vijana, wanajua manendo yao, wao ndo watakuwa walinzi wakubwa wa kuweza kuwalinda vijana wetu wakiwepo mashuleni. Natoa wito kwa viongozi wote wa taasisi zote za Kiislamu, taasisi kubwa kubwa za dini, taasisi za kijamii, tushirikiane na vijana wa TAMSYA kwa sababu wako katika eneo muhimu sana la malezi, na wao ndio wanaangalia kizazi cha kesho ambacho watakuja kuwa ni viongozi hapo baadaye. Tuache tofauti zetu, kuna mambo makubwa ya msingi ya kuyafanya. Na nitoe wito kwa vijana wa Kiislamu wa shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati, vyuo vikuu. Hebu nyinyi ni vijana wasomi, acheni farka zenu ambazo hazina tija yoyote. Shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu. Kuwa chini ya TAMSYA hakuna uharamu wowote wala hakuna ubaya wowote, bali ni kuwa katika ushirikiano na Mwenyezi Mungu. Anatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo mazuri na ya uchamungu, wala taawanu ala alithmi wal udwan, wala msisaidiane katika mambo ya uovu. Kuwa chini ya kivuli cha TAMSYA mkafanya mambo yenu ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya ni bora zaidi kuliko kujitenga na kuwa makundi makundi, yanadhoofisha nguvu za umoja wa vijana katika kupambana na changamoto kubwa ambayo jamii yetu leo inakabiliana nayo, ni jamii ya mporomoko mkubwa sana wa maadili. Nirudie tena kwa kusema nawashukuru sana ndugu zetu wa TAMSYA kwa kuliona hilo, na mimi binafsi kama katibu mkuu wa taasisi ya Dhinureyn, kwa niaba ya taasisi yetu, kwa niaba ya mwenyekiti mtendaji wa taasisi yetu Sheikh Said Ahmed Abri, Mwenyezi Mungu ampe afya njema. Tunafahamu sasa hivi ni mgonjwa, tutashirikiana nao kadri ya uwezo wetu Katika yale ambayo tuna uwezo nayo, na wameniletea programu yao ya mwaka 2023 ambao nakuja kuifanya ili tuangalie sisi kama taasisi tuna chip in katika eneo gani katika maeneo ambayo wao wameelezea. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na programu hizi kwa wao vijana, ni muhimu sana kuwasaidia ili kuweza kuwakamilisha na kufikia malengo ambayo wanayakusudia.
Niwashukuru ndugu zetu Dhinureyn Islamic Foundation. Zipo taasisi nyingi ambazo zimetoa michango yao, lakini kwa upekee hii taasisi ya Dhinureyn Islamic Foundation imefanya bora zaidi. Kwa hiyo tukaamua tuwaletee hii tuzo. Basi baada ya kusema hayo, ndugu zangu, naomba niwashukuru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.